Oh yes, naitwa Dr. Baraka, mkurugenzi na mmiliki wa The Best Herbalist Clinic. Ni kituo chako pendwa ambacho tunajishughulisha na kutibu magonjwa mbalimbali yanayotokana na kuambukizwa na ambayo yanatokana na milo yetu. Unajua, unaweza ukawa unaumwa kisukari, magonjwa ya moyo, magonjwa kama figo. Mengi haya huwa yanasababishwa sana na vile tunavyokula na mtindo wetu wa maisha. Nimewahi kupata stori moja hivi ya mtu mmoja alipelekwa hadi India kufanyiwa upasuaji kwa sababu ya kuvaa viatu virefu. Tukipata muda tutakuja kuzungumzia hayo, lakini magonjwa kama kutoka uchafu katika via vya uzazi, UTI, PID, kukosa mtoto, lakini pia inawezekana umeotwa kinyama katika via vyako vya uzazi ama katika njia yako ya haja kubwa. Hayo matatizo yote tunaweza kukusaidia kuondokana nayo. Vidonda vya tumbo, tumbo kunguruma, tumbo kujaa gesi, kukosa choo. Huwezi ukawa unakula siku mbili siku tatu zote zinapita hujaenda choo na unajiona uko poa. Hii si hali ya kawaida rafiki yangu. Maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo. Tusisahau wanaume, mambo yetu yale, chakula cha asili ama chakula cha usiku lazima uwe vizuri. Vyote hivi vinapatikana kwetu. Tupo Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Uplands, unaweza ukaja nayo mpaka ofisini, utatukuta hapo. Na usisahau ya kwamba unaweza kututafuta kwa simu nambari 0746 140 190. Naomba nirudie, 0746 140 190. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwenye nambari ya 0676 140 190. Kumbuka ni Njombe mjini karibu na TANESCO, barabara ya zamani ya Golden Rose ama ilipokuwepo Uplands ya zamani. Ukitutafuta hapo utapokelewa vizuri na utasaidiwa katika namna iliyo bora kabisa. Kazi zinafanyikwa kwa siku sita, naam, isipokuwa tu Jumamosi tunakuwa kanisani, lakini hizi siku zingine zote tunakuwa tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni unakuwa umefika na unahudumiwa vizuri kabisa. Njia ya simu inaweza ikawa ni njia bora pia ya kukuhudumia ukiwa mbali, lakini pia kumbuka ya kwamba kuna hatua kadhaa kabla ya hujahudumiwa na sisi. Kwanza utatakiwa ufike hospitalini ufanye check up ya mwili wako ili tufahamu tatizo lako ni lipi, na baada ya hapo ukitupigia tutakuagizia parcel ambayo iko na dawa zote, lakini na maelekezo ya kutosha namna gani ya kuondokana na tatizo lako. Na kumbuka sisi hatutibu dalili, tunatibu tatizo pamoja na chanzo chake. Magonjwa kama kutokwa na uchafu katika via vya uzazi, yani fungus, lakini pia changamoto za PID ambazo zinapelekea salpingitis, yani kuziba mirija ya uzazi. Kuna changamoto za uvimbe. Watu wengi saizi wanahangaika na changamoto ya uvimbe katika kizazi namaanisha, lakini kuna kisukari. Yes, ni changamoto ambayo watu wengi wanaiogopa na wengi wana claim kuwa na dawa lakini hawana dawa. Of course wanayo dawa ambayo unakuta inapunguza tu sukari, lakini si kwamba inaponya kabisa tatizo. Unajua changamoto hii ya kisukari pia imekuwa ni teso kwa watu wengi, lakini pressure ndio inayochangia kwa kiasi kikubwa kuua figo za watu wengi ambao wanahangaika sasa hivi. Kwa ukiwa unaona na tatizo la pressure, pressure ya kupanda ama pressure ya kushuka, ni vizuri sana ukitutafuta The Best Herbalist Clinic ili tuweze kukuondolea changamoto yako ambayo uko nayo. Sisi kinachokupa ubora zaidi ni kwamba dawa ni natural, ni kwamba hazijaongezewa kemikali nyingine za ziada. Kwa mfano kemikali za kutunza dawa. Kwa mfano sisi badala ya kuweka kemikali ili itunze dawa, tuna vitu vya asili ambavyo tukiweka kwenye chakula chako, tukikuweka kwenye dawa, vinaenda kutunza na kufanya kitu chako kiwe asili. Lakini pia kilicho bora zaidi ni kwamba unaweza ukatumia mmea uliopo hapo hapo nyumbani kama dawa na kama chakula, lakini ukiendelea kuimarisha afya yako. Hayo hii inaitwa Aljawaf, ni dawa nzuri kwa ajili ya kisukari, sawa eh? Anti-diabetic medicine. Ni dawa ambayo iko katika mfumo wa poda na unaweza kuitumia kwa mtu yeyote ambaye ana dalili za kuwa na changamoto za kisukari ama tayari ameshapima tayari ana hiyo changamoto ya kisukari, aidha kongosho limefeli, yani limeanza Kushindwa kufanya kazi yake vizuri, kwa hivyo sukari imeanza kupanda. Ukiitumia ndani ya muda mfupi tu utaanza kuona mabadiliko. Ndani ya siku 7 mpaka 14 lazima uone sukari ikizidi kupungua. Japo kuna mtu niliwahi kumhudumia alifika hapa mara baada tu ya kuanza kuitumia tu, siku hiyo hiyo, muda huo huo alipofika nyumbani akanipigia simu na kuniambia kwamba sukari imeshuka kwa kiwango kikubwa. Alifika sukari ilikuwa kama 28, alipofika nyumbani ikashuka mpaka 22. Kwa hivyo ni dawa nzuri sana ambazo mojawapo zinapatikana kwenye The Best Herbalist Clinic. Tunayo Roda. Roda Natural Herb ambayo hii inapatikana pia kwenye ofisi zetu. Ni dawa ambayo iko katika mfumo wa mafuta. Ni dawa ambayo ukiwa na kidonda unapaka, kidonda kinapona. Lakini pia hata kidonda cha sukari pia unaweza ukapaka. Kuna watu ambao wana vidonda vile vya sukari vinachelewa kupona ama vinakuwa haviponi. Lakini pia hii ni dawa nzuri kwa sababu pia hata watoto, unaweza ukakuta mtoto wako anakuwa na changamoto sana ya mapunye yale, fungus nini, si ndio? Mpake tu hii tatizo linakwisha kabisa. Mtu mzima pia anaweza kuitumia hii kwa ajili ya changamoto za mba nini, wale wanaota vipele baada ya kunyoa, hii hapa ni bora kabisa, inafanya vizuri sana. Lakini pia inatibu matatizo makubwa makubwa kama uvimbe. Uvimbe wa kizazi inaweza kutumika hii kwa sababu unaweza ukatumia kwa kupaka sehemu yenye uvimbe na ikafyonzwa kuingia ndani na kwenda kuyeyusha uvimbe ukaisha kabisa. Lakini pia hata changamoto za tezi dume, changamoto za mambo ya chakula cha usiku, hii pia inafanya vizuri. Fungus ni dawa bora sana, lakini pia ina namna yake ya kuitumia. Hii dawa pia inapatikana Best Herbalist Clinic. Kumbuka tuko Njombe mjini karibu na TANESCO. Na kung'oa meno hakuna kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya hii. Hii inafanya vizuri sana kwenye meno. Inaweza ikatumika kwa ajili ya kusukutua, sawa eh? Unasukutua tu jino lako, maumivu yale ya meno yanakata kabisa. Inaondoa bakteria, ni antibacterial, fungus zote kwenye kinywa, safi kabisa. Hata changamoto ya watu kutoka harufu mbaya inaweza kusaidia kama ni harufu mbaya inayotokana tu na kinywa. Lakini kama ni harufu mbaya inayotokana labda na vidonda vya tumbo, utatakiwa utibu vidonda vya tumbo, si ndio? Lakini hii pia inahusika pia na changamoto za fungus. Yeah. Ukiwa na fungus unapaka tu hii, tatizo lako linakwenda kuisha kabisa. Inapatikana Best Herbalist Clinic, ni hapa Njombe mjini karibu na TANESCO. Njoo kabisa na barabara ya zamani ya Golden Rose.